Fasihi simulizi utafanya vipi? Hilo ndio swali ambalo tunataka tuulize leo hii, na tuwaambie wanafunzi kinaga ubaga na wazi peupe mchana kwamba wajiandae kwa lolote lile.
Naam.
Huu mwaka niliambia watu ni mwaka ambao una maneno mengi sana. Kumbuka ni mwaka ambao tuna riwaya ya Nguu za Jadi inatahiniwa kwa mara ya kwanza. Hatujui kitu ambacho baraza linaweza kaamua. Kuna hadithi fupi pia vile vile ambayo inachukua muda mrefu haijatahiniwa. Kisha kuna fasihi simulizi. Sasa kuna baadhi ya sehemu ngapi? Tatu. Kuna fasihi simulizi, kuna Nguu za Jadi na kuna Mapambazuko ya Machweo hadithi. Na hadithi Mapambazuko ya Machweo kuna hadithi zaidi ya ngapi? 12. Kwa hiyo tunazungumzia hadithi zaidi ya 10 ambayo ni hadithi moja, kama inakuja swala lazima ni hadithi moja itateuliwa. Kisha kuna fasihi simulizi na mwisho kabisa kuna Nguu za Jadi. Si kwamba sehemu zingine hazitainiwa, lakini hizo sehemu ndio tunakisia sana mwaka huu. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye tayari ana shida katika Nguu za Jadi, mwanafunzi ambaye tayari ana shida katika Mapambazuko ya Machweo, kisha mwanafunzi sasa ambaye, na si mwanafunzi mmoja, hapa ndo kuna matatizo sasa fasihi simulizi. Wanafunzi wengi wana matatizo katika fasihi simulizi, mitazamo yao ni hasi sana katika fasihi simulizi. Naam.
Kwa hivyo mwalimu, anachomaanisha ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao pengine wameegemea upande mmoja, wanaamini kwamba hapa wacha nizamie pakubwa hapa nikiwa na matumaini ya kuandikisha matokeo bora katika sehemu hii. Ikikosa kuja katika swali la lazima baadaye, huyu mwanafunzi anaathirika pakubwa.
Anaathirika pakubwa kwa sababu hizo ni alama 20 tutakuwa tunazungumzia. Na shida kwanza ni kwamba hautauliza maswali ya moja kwa moja.
Naam.
Yale maswali ya eleza miviga ni nini? Alafu fafanua sifa za miviga. Eleza kwa hoja tano umuhimu wa miviga, alafu alama na kwa 20. Siku hizi haya maswali hayapo. Kwa hivyo iwapo watatahiniwa kama kawaida watapewa kipera. Waambiwe watambue na vipera chini ya tanzu, tanzu ni nyingi sana. Kwa hivyo kuna tanzu tofauti tofauti, kuna vipera tofauti tofauti katika tanzu tofauti tofauti. Wanafunzi ambao hawajawajibika. Kisha tena vile vile kuna jambo fulani. Fasihi simulizi siku hizi vile vile wakishakupatia hiyo sehemu ambayo ina kifungu, ukatahiniwa maswali pale, kuna baadhi ya maswali ambayo yanafungamana na kukusanya data nyanjani. Kuna njia za kukusanya data ama kutafiti nyanjani. Kisha vile vile kuna changamoto wanaweza kukumbana nazo watafiti wakaanza fasihi simulizi nyanjani. Sasa hizo maswali hayo ni changamano. Mwisho kabisa unaweza ulizwa vile vile jinsi ambavyo jamii ya sasa inavyoendeleza ama inavyokuza kipera fulani cha fasihi simulizi. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye hajajituma vizuri na akajipanga vizuri, iwapo swali hili litakuja swala lazima, naona vilio vikitanda kila sehemu.
Inanikumbusha wakati ambapo tulikuwa kidato cha nne, mashairi, wanafunzi wengi hawakupenda sana mashairi. Katika mtihani mmoja hapo, shairi likaletwa kama swali la lazima. Wakenya wanasema kiliwaramba kwa sasa. Wanafunzi
Vijana wanasema kinakuramba.
Kinakuramba. Wakati iliwaramba. Kwa hivyo mwanafunzi anaposema mwalimu, muhimu zaidi uweze kuangazia vipengee vyote ili mwisho wa siku chochote kikitainiwa unakuwa na uwezo wa kuweza kuangazia na kuweza kupata alama zote. Ndiposa leo mtazamaji, tunataka tuangazie swala hili kuu ambalo mwalimu amelizungumzia, jinsi basi ya kuangazia fasihi simulizi. Maswali ya fasihi simulizi yanaangaziwa vipi? Kipi unachotarajiwa kukiangazia wakati ule? Maswali haya yanajibiwaje mtazamaji? Na tuna mfano hapa wa swali la fasihi simulizi ambalo wewe utakuwa unaliangazia, na kutokana na hili swali utakuwa unajua ni vipi ambavyo swali hili linatainiwa ama maswali haya yanatainiwa na majibu ambayo unastahili kuyatoa wakati ambapo swali hili linatainiwa. Pengine tukiendelea, kabla mwelekezi wetu alirushe swali hili hewani, najua kuna wale wanafunzi ambao bado wanataka kujua hii fasihi simulizi, mwalimu anavyozungumza swali la kutainiwa la fasihi simulizi, fasihi simulizi tunaangazia nini? Kiufupi tu kabla mwelekezi wetu Hiran Mugaisi aweze kutupa swali hili tuweze kuliangazia kwa undani.
Naam.
Naam.
Fasihi simulizi nilivyosema kuna tanzu nyingi tofauti tofauti. Kuna utanzu wa hadithi, utanzu wa hadithi au ngano, utanzu ambao wanafunzi wengi wanaifahamu sana kwa sababu ya uzoefu wa utahini wa sehemu hii, kwamba mitihani ambayo imetangulia, mitihani nyingi sana wametahini tanzu ya hadithi au ngano mara nyingi sana. Si kwamba maswali yote yametoka pale, lakini utanzu huu umetahiniwa kwa muda mrefu sana. Kisha kuna utanzu wa ushairi simulizi ambao vile vile umetahiniwa sana. Ushairi simulizi chini yake kuna vipera tofauti tofauti. Kwa mfano kuna kipera cha wimbo na kuna aina ya nyimbo tofauti tofauti. Kwa hivyo katika nyimbo kuna nyimbo ambazo huimbwa wakati watu wanaenda harusini. Kwa mfano kuna nyimbo za jandoni, zile mnaita nyiso. Kuna nyimbo ambazo Huimbwa wakati wa kuomboleza, zile mbolezi. Kuna nyimbo ambazo tunajua sisi wote, hata leo najua kuna watu wengine hapa wamesikia watu wakiziimba asubuhi asubuhi. Kuna nyimbo zinaitwa nyimbo za watoto wadogo, bembea au pembejezi.
Kweli.
Zile nyimbo za kuimba wakati mtoto analia kwa mfano, na majukumu mengi huwa ni kuimba kwa nia ya kumfanya mtoto alale au atulie, ni kumbembeleza mtoto ili atulie, ili kisha alale.
Atulie alale. Naam.
Sasa kuna utanzu vile vile wa mazungumzo. Mazungumzo pia ni changamano. Chini ya mazungumzo kuna wosia wosia au ushauri, kuna hotuba katika mazungumzo, kuna vile vile maapizo. Na kama nilikuwa naambia Hira nitamwapiza mimi, nitamwapiza. Maapizo ni maombi rasmi ya kutaka kulaani mtu na alienda kinyume na jamii husika.
Ya kulaani mtu. Kwa hivyo
Shida ambayo tena ipo vile vile, wanafunzi wazungumzii haya masuala kinagobaga.
naam.
Nilikuwa namwambia mtu kwa mfano, mwanafunzi anaambiwa eleza umuhimu wa utanzu uliopewa. Utanzu ambao amepewa kwa mfano ni nyimbo ambazo zinarejelea kwa mfano kuomboleza.
Naam.
Kwa hivyo nyimbo za kuomboleza. Wajua mimi natoka sehemu nyingine tofauti, sitoki huku kwenu magharibi. Ukianza kuimba nyimbo za kimagharibi na mimi sielewi, hawezi bado ukaniambia umuhimu wa nyimbo ni kwamba huburudisha. Na nakwambia mimi naburudika na mimi sielewi kitu mnaimba kwa mfano. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anasema tu huburudisha, ana shida huyo mwanafunzi.
Ehe.
Huelimisha ana shida. Huburudisha jamii husika.
Kweli.
Si kila mtu, kwa sababu nyimbo za kijamii kuna baadhi ya watu tofauti. Tunatoka katika maeneo tofauti tofauti. Jamii, kila jamii ina sehemu yake na kila jamii ina tamaduni zake na desturi za kwake. Na vile vile lugha ni nyenzo ya utamaduni na desturi katika jamii. Kwamba jamii husika, kitu cha kwanza ambacho ni kitambulisho cha jamii huwa ni nini? Ni lugha.
Lugha, naam.
Kwa hivyo lugha hutambulisha jamii. Mimi nikiwa hapa na sielewi lugha ambayo ni asilia ya huku, hawezi kwamba kusema kwamba ninahusika moja kwa moja katika masuala ya jamii fulani. Kwa sababu jambo la kwanza ni lazima uelewe, hata kama huishi katika jamii ile, lazima uelewe lugha inayotumika ama inayorejelewa ama lugha inayotumika na wanajamii wale husika.
Husika.
Kwa hivyo wakikwambia eleza umuhimu wa kipara chochote, sema kwamba kama ni nyimbo kwa mfano, nyimbo huburudisha jamii husika kupitia sherehe mbalimbali.
Husika.
Wajua kuna wanafunzi anasema tu huelimisha. Vile ameambiwa eleza bana, anaandika tu huelimisha, huburudisha. Unajiuliza shida haswa ipo wapi? Anataka alama. Swali limesema eleza umuhimu au eleza dhima ya kipera kinachorejelewa. Anasema tu huelimisha.
Na pale pale mwalimu, kuna swali mwanafunzi wakati mmoja liliuliza kwamba kando na kwamba yeye alikuwa ameandika uelimisha ama uelimisha jamii hiyo ama uburudisha jamii hiyo, anaweza kupata alama bado
Naam. Jamii sasa akiweka jamii na sema hiyo anaweza akapata, kwa sababu tayari ashasema kwamba jamii ambayo inarejelewa na jamii hiyo.
jamii hiyo? Naam. Inarejelewa pale.
Sasa yeye tayari ashasema si kila jamii tu, jamii husika.
Jamii hiyo, naam, husika.
Kitu cha maana ni kwamba arejelee jamii ambayo inahusishwa katika kipera alichopewa, kwa sababu kila jamii inahusishwa hata katika sherehe za jando. Wewe unajua mnapofanya sherehe zenu za jando huku jandoni huku, na watu wengine wanapofanya sherehe za jandoni kama wale tunaita mass speakers, wale watu wa pengine Masai, Samburu na kadhalika, hata watu wa mlimani wanapofanya sherehe za kwao ni tofauti.
Ni tofauti kabisa.
Kwa hivyo kila jamii ambayo inarejelewa katika masuala ya fasihi. Na mtazamaji, kitu kimoja tu ambacho unafaa kujua, fasihi simulizi na fasihi kwa ujumla ni kioo cha jamii. Sasa hapa kwa fasihi simulizi lazima urejelee jamii ya kawaida, kama tunavyoona tu katika kipara ambacho tunazungumzia leo kwamba usiporejelea jamii ya kawaida ambayo tunarejelea, basi mwanafunzi utakuwa na matatizo. Naam.
Moja kwa moja mtazamaji, kama una swali mwanafunzi, unaweza kuuliza swali lako kwa kutuma ujumbe mfupi 0716873239, na bila shaka utakuwa unajibiwa na mwalimu, na najua mwelekezi wangu yuko tayari Hiran Mugaisi, na swali ambalo tutaliangazia leo kuhusiana na sehemu hii ya fasihi simulizi, na tutakuwa tukiangazia swali hili kwa sababu tayari tuna kipera fulani hapa ambacho tunataka kukiangazia kwa undani na mwanafunzi nikitumai upo tayari. Mwalimu, pengine chukulia pale, najua mwelekezi wangu anajitayarisha kurusha ama kulirusha lile swali hewani tuliangazie.
Naam. Naam, naam. Naam, ashairusha.
Naam.
Unajua siku zote kama hujamjua Hiran, Hiran ni mtu ambaye ni mchapakazi sana, huwa hachezi na kazi.
Najua kuna kitu unatafuta kwako. Unajua tabia za Kikenya, Mkenya akikusifu hivi, najua baada ya hapa utamwambia Hiran nilikusifu hewani, kwa hivyo leta zangu.
Hiran hachezi na kazi. Hiran ni mtu ambaye huwa hachezi kabisa na kazi. Unaona alikuwa ashapata kipera. Kwa hivyo Hiran, naomba msaidie na kipera cha leo. Sehemu ya A. Na tunajua kwamba swali likija sehemu ya A inamaanisha hata unaona kwa mfano pale tumeshaeleza nambari ya kwanza tukakueleza kwenye kukoleza, lazima unapata mwanafunzi bado anawacha anaenda sehemu ya B.
Naam. Naam.
Sehemu ya A, swali ambalo linakuja sehemu ya A ni lazima. Tumeangalia maswali mengi ambayo yanakuja sehemu ya A. Leo hii tunazungumzia fasihi simulizi. Sehemu ya A, swali la lazima. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali yanayofuata. Mfalme ana watoto wawili Bili wa kiume. Anataka mmoja wao amrithi. Kwa hivyo ana watoto wawili, mmoja ndiye anafaa kumrithi, hajaamua. Kwa sababu hataki kupendelea yeyote, anawapa changamoto ya kukimbia hadi mji wa mbali kwa farasi wao. Kwa hivyo inamaanisha kwamba walikuwa na farasi wote wawili.
Na farasi na
Kisha yule ambaye farasi wake atafika wa mwisho ndiye atakayemrithi. Hapo kuna kinaya. Mnakimbia, lakini yule ambaye anafika wa mwisho ndiye anarithiwa.
mwisho ndio
Ndugu hawa wanazembea jangwani. Mbona wanazembea? Kwa sababu ukienda wa kwanza urithishi. Kwa hivyo ndugu hawa wanazembea jangwani kwa siku kadhaa, kwa sababu kila mmoja wao alitaka farasi wake afike wa mwisho.
kila mmoja anataka farasi.
Hatimaye wanakutana na mzee mwenye busara ambaye anawapa wosia. Kumbuka wosia ambao amepewa tujaambiwa. Wanapanda farasi. Tunajua kwamba baada ya kupewa wosia wanafanya nini? Wanapanda farasi upesi na kutoka mbio ili wafike kwenye mji wa mbali walioagizwa na baba yao. Maswali. Kwa kutolea ithibati nne, tambua kipera hiki alama 5. Inamaanisha ukitambua kipera ambacho ni cha uongo, hapo tayari una 0 juu ya 5.
Naam.
Kwa kutolea ithibati nne, tambua kipera hiki alama 5.
Hiki
Sehemu ya B, bainisha shughuli moja moja za kijamii na kiuchumi zinazoendeshwa na jamii ya utungo huu.
na jamii ya utungo huu.
Kwa hivyo shughuli hizi tutazipata pale ndani, na nitakuwa naonyesha watazamaji utatafuta vipi hizi shughuli. Je, unafikiri mzee mwenye busara aliwaambia nini? Kumbuka mzee busara aliwaambia kitu, lakini hatujaambiwa ni kitu gani aliwaambia. Nne nasema eleza manufaa ya kutumia uchunzaji kukusanya data ya kipera hiki. Kwa hivyo unafaa ujue kwamba uchunzaji ni mbinu ya kukusanya data. Kwa hivyo nataka tuseme kwamba iwapo unasanya data kuhusu kipera hiki ambacho bado ukijui, lazima ujue ni kipera kipi. Mbinu hiyo ya kukusanya data ina manufaa gani, na umepewa mbinu. Mbinu zipo nyingi, tutawaambia watazamaji mbinu hizi ni gani na gani. Fafanua mikakati minne inayoweza kutumiwa na fanani. Fanani ni mtu ambaye anatamba hadithi, kumakinisha hadhira wakati wa uwasilishaji wa kazi za fasihi simulizi.
Kumakinisha.
Kwa hivyo kuvuta umakinifu wa hadhira, ili hadhira wawe makini na wafuatilie. Utafanya nini wewe kama mtu ambaye anatamba hadithi ama anawasilisha kipera au utungo uliopewa? Na mwisho kabisa wanasema pambanua njia tatu ambazo kwazo utanzu wa ngomezi. Bado haijaonekana vizuri, sijui mtazamo na
Naam.
pambanua njia tatu ambazo kwazo utanzu wa ngomezi unaendelezwa katika jamii ya sasa. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna utanzu unaitwa ngomezi, ipo, lakini sasa swali ni je, katika jamii ya sasa ngomezi zipo? Hilo ndio swali ambalo tunauliza. Ndio zipo, ndio zipo, lakini sasa kwa njia gani? Tueleze kwamba katika jamii ya sasa, sisi tulivyo studioni hapa, mtu ambaye yupo barabarani, mtu ambaye yupo nyumbani, ngomezi inajitokeza vipi? Kwa hivyo mwelekezi aturudishe katika kifungu juu, alafu tuanzie pale sasa.
Naam. Tuanzie pale sasa kwenye kifungu
Naam. Swali lasema mfalme ana watoto wawili wa kiume. Sasa unajua lazima uelewe maudhui ambayo yanapitishwa na ujumbe ndiposa upate kipera ambacho kinarejelewa. Mfalme ana watoto wawili wa kiume na anataka mmoja wao amrithi. Kwa sababu hataki kupendelea yeyote, anawapa changamoto ya kukimbia hadi mjini ama mji wa mbali kwa farasi wao. Yule ambaye farasi wake atafika wa mwisho ndiye atakayemrithi.
Ndiye atakayemrithi.
Ndugu hawa wanazembea jangwani kwa siku kadha, kwa sababu kila mmoja alitaka farasi wake afike wa mwisho. Hatimaye wanakutana na mzee mwenye busara Ambaye anawapa wosia. Wanapanda farasi upesi na kutoka mbio ili wafike kwenye mji wa mbali walioagizwa na baba yao. Kwa kutolea ithibati nne, tambua kipera hiki. Bili hapa hiki kipera ni kipera cha mafumbo.
Naam.
Mafumbo chini ya semi. Utaanza semi mafumbo. Wamesema kwa kutolea ithibati nne. Nadhani mwelekezi anaweza sasa ondoa swali, nadhani wamenakili.
Naam.
Sasa tujadili hili swali sasa kwa upana.
Kwa upana.
Wamesema kwa kutolea ithibati ngapi? Nne.
4.
Peana utanzu. Kwa hivyo kipera kunradhi. Kwa hivyo ukishatambua kipera Bili, unafaa utueleze ithibati, na swali hili wanafunzi siku hizi wanaanguka sana, sijui kwa nini.
Kuthibitisha kwamba ni
Unathibitisha vipi? Ni kama kuambiwa upeane sifa. Sifa za sasa hicho kipera ambacho ni jibu. Kwa nini ulisema ni fumbo? Kuna sifa fulani uliziona. Na mara nyingi ukishatambua kipera, kwa sababu wanafunzi walimu wakiwa darasani walifunza sifa za mafumbo. Kwenye matini wanafunzi wakifundishwa wanapewa, tunaangalia kipera cha mafumbo. Mafumbo ni nini? Kauli zenye siri na maana fiche. Mfano, alafu wanapewa sifa zake, wanaandika umuhimu, wanaandika, kisha wanaenda kipera kingine.
Kingine
Kwa hivyo zile sifa ulizopewa darasani ukifundishwa ndio ithibati ya kudhibitisha kwamba kipera hiki ni nini? Ni fumbo.
ni fumbo.
Kwa hivyo swali ni je, sifa za fumbo ni kama zipi? Hiyo swali mwanafunzi alifaa ajiulize. Na kitu kingine pia, ungejuaje kwamba hili ni fumbo? Ni fumbo kwa sababu hatujui haswa kitu maana fiche ni nini. Kwamba mbona waambie kwamba waende na mwenye farasi yake atakuwa mwisho ndio atarithishwa, na wanatumwa katika mji wa mbali, na ni mfalme amewatuma na anawatuma kwa farasi.
Atakuwa mwisho ndio pesa tarithi. Naam.
Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu fulani pale ambavyo vimejificha ficha, ndio maana sehemu hii ni nini? Ni fumbo. Sifa za fumbo ni kama hivi: huhitaji mtu kutumia mawazo ili kufumbua na kupata jibu. Na ndio maana hata wewe mwanafunzi ulivyokuwa pale kwenye mtihani, kama ni wewe umefanya mtihani, utaketi hapo muda mrefu sana ukifikiria haswa kipera hiki ni kipi? Hawa watu wanatahini nini haswa? Ni nini haswa wanatafuta hawa watu? Kwa hivyo utatumia maarifa mengi sana katika mafumbo. Watu wanatumia maarifa ili kufikiria. Alafu vile vile ni usemi ambao hutambua jambo ambalo limefichwa, kwamba kuna jambo fulani pale ambalo ni fiche, na mwisho wa siku tunatarajia kwamba utambue ni jambo lipi limefichwa.
Limeficha.
Hilo ni fumbo. Na vile vile huhitaji mtu kuwaza zaidi ili aweze kupata jibu, kwamba katika mafumbo lazima uwaze. Bila mawazo hauwezi ukapata nini? Jibu.
Jibu.
Kwa hivyo sifa za utanzu na kinradhi, sifa za kipera cha mafumbo ndio sifa ambazo mwanafunzi alipaswa kuandika pale kama ithibati. Kwa hivyo alifaa atambue alama nne pale ni tano, moja ni ya kutambua ni kwamba ni fumbo. Kwa hivyo uliposema kipera, kisha weke kistari kifupi fumbo.
Fumbo. Naam.
Kisha baada ya pale nadhani sijui kama mwelekezi nilimpatia mfano. Wajua pia kupanga kazi ni shida nyingine ambayo wanafunzi wanapata. Wajua maswali, ukishapewa maswali huwa unapewa kijitabu ya kujibu yale maswali.
Naam.
Kwa hivyo kuna vile vile njia ambayo tunatarajia mwanafunzi naam apange kazi yake na vile vile aorodheshe hoja zake vizuri inavyostahili.
Alijibu swali hili.
Kwa hivyo mwelekezi akiwa tayari kwa wakati wote ule ambao hayupo tayari, atakuwa anawarushia watazamaji hiyo sehemu. Naam, ndio ile pale. Hichi ni kijitabu cha kujibu maswali.
Naam.
Huu ni mfano wa ni swali hili ambalo tunarejelea mwanafunzi ambaye amejibu.
Naam.
Sasa ukiangalia pale juu, nadhani aizidishe hiyo kubwa sehemu ya kwanza peke yake, tuna sehemu nataka hiyo sehemu ya kipera peke yake, ndiposa mwanafunzi vile vile aone hiyo sehemu tu kwamba je, hii sehemu ulitakikana ufanye nini?
Kipera. Naam. Naam.
Ona pale mwanafunzi alivyofanya, kitu cha kwanza ameandika sehemu ya a, fasihi simulizi, kisha akaandika kipera kwa kutolea ithibati sehemu ya a, kipera ni mafumbo au unasema fumbo.
Mafu.
Alafu walisema utolee ithibati ngapi? 4.
4.
Kwa hivyo usiandike zaidi ya 4, wamekufunga. Hata kama kuna 7 na unazidia 7, andika tu 4, kwa sababu watasaisha 4 peke yake.
Andika 4. Naam.
Alimradi swali limesema 4, usiandike zaidi ya 4. Shida ya wanafunzi ni mwanafunzi ana sifa kama 7, wamemuuliza ithibati 4, mpaka wamekueleza 4, neno 4.
Yeye anaenda anaandika 7. Alafu kitu kibaya sana ni kwamba cha kwanza anaanguka, cha pili anaanguka, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba anapata.
6, 7, 8.
Na wanataka 4. Wanaangalia cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, wanapiga mstari.
Hapo ndio mwanafunzi anapaswa kusisitiziwa zaidi, kwa sababu kuna wale ambao wanabambanya bambanya ama kujaribu jaribu tu, wenyewe wanasema kwa lugha ya Kiingereza guesswork.
Naam. Mm. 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 Mm.
Wacha niziweke niziorodheshe, mwalimu atanisaidia kutafuta alama hapa.
Mm. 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 Hiyo haiwezekani. Iwapo swali na maswali yao siku hizi wanaogopa, wanatoroka sana baraza la kutahini mtihani.
Naam.
Iwapo swali litazungumzia wakikuuliza swali lipo wazi, hawajakutajia kwamba wanataka kitu fulani, wanasema tu kwamba thibitisha, alafu ameweka alama 5 pale, haujui wanataka hoja ngapi. Hiyo mwanafunzi hajafungwa. Kwa hivyo majibu yote ambayo mwanafunzi wanaandika mtahini huwa anaambiwa kwamba majibu yote ambayo mwanafunzi ameandika swali ambalo ni wazi, sahisha yote. Yote lazima usahishe. Kisha baada ya pale angalia amepata ngapi. Iwapo amepata 5 na wanataka 5, pokea alama zote.
Zote
Kwa sababu haukufunga, hukumwambia peana 5 ama 4. Ulimwambia tu apeane sifa ama idhibati, na yeye ameandika idhibati zake. Kwa hivyo zisahishe zote. Na sababu ya swala hili ambalo ni tata, baraza la kutahini mtihani linatoroka, linakwepa kuuliza maswali kwa njia hiyo, kwa kuacha wazi. Kwa hivyo ndio maana mara nyingi siku hizi 99% wanafunga. Wakifunga wanakuambia 4. Wakikwambia 4, jambo la kwanza mwanafunzi, huwa tunaambia hata katika masomo mengine kwamba anza na majibu ambayo una uhakika.
kabisa.
Start with the answers you are sure. Anza na majibu ambayo una uhakika.
Uhakika
Kitu kingine, mtihani unajua Bili, hata kama wewe ni wewe mtoto genius katika Kiingereza, mitihani haijaletwa ili uonyeshe umahiri wako. Mitihani inakutahini ndiposa tupate jawabu kutoka kwako.
kujua kama unajua.
Naam, acha kutuonyesha kwamba unajua. Kuna wanafunzi vile vile wanawacha maswali majibu ya kawaida. Unajua Bili, wakati mwalimu anasahihisha pia, kuna baadhi ya majibu ambayo huwa hayakosekani. Majibu ya kawaida ambayo hayakosekani. Unapata mwanafunzi anaacha hayo majibu. Kama kwa mfano umuhimu wa kipera ama umuhimu wa utanzu fulani. Utanzu wote ule wa fasihi simulizi huwa unapitisha ujumbe wa elimu.
Naam.
Kwa hivyo tunatarajia majibu kama utanzu huu unaelimisha jamii husika, utanzu huu unaburudisha jamii husika.
Jamii husika.
Mwanafunzi anayawacha hayo. Hayo ni ya kawaida, hata mwalimu ambaye anasahihisha akiona tu anajua ni jibu. Wewe unawacha hayo, unataka kutuonyesha unajua sana. Unatafuta mambo magumu magumu peke yake ndio unaandika. Na majibu yako ama utangulizi hayo ya kawaida.
Naam.
Unajua ni vizuri tu tanguliza majibu yako ya kawaida yale ya kawaida tu. Alama anasahihisha kisha uelimisha jamii husika na uburudisha. Hata mengine sasa atasoma akijua huyu mwanafunzi amepata anazungumzia nini haswa umuhimu. Lakini ukianza na ile ambayo ni ya kawaida, hata maakizi haijaanza nayo. Sasa wanasema common aspects, umeacha hayo. Umeanza, ndio kuna yale mengine ni sahihi, lakini wewe unaanza na yale mengine magumu magumu kwa sababu gani?
Magumu magumu,
Na unaacha kitu kingine nyepesi. Na alikwambia kwamba ukiandika jibu ambalo ni gumu unapewa hoja zaidi ama alama zaidi. Kwa sababu alama kama ni moja, ukiandika jibu ambalo ni nyepesi bado ni alama moja.
Ni alama moja. Naam.
Mbona unajisumbua? Kwa nini kung'ang'aniza kutafuta majibu ambayo ni magumu ndiposa ututishe sisi watu ambao tunatahini, ndio tuone kwamba tushtuke, tuone kwamba huyu mwanafunzi amefika na ni gwiji kutuliko. Unataka kututisha sisi kwamba wewe ni kama profesa tu na sisi ni watu ambao hatujielewi. Mambo mengine jamani, wanafunzi, wajua mtihani kupita pia ni namna ambavyo unajieleza.
Naam.
Unaweza kuwa umesoma una akili lakini bado ukaanguka mtihani. Kwa hivyo lazima mwanafunzi uwe makini. Na nimesema swali ambalo halijakufunga unaweza andika majibu yote ambayo unayo. Lakini swali likikufunga andika majibu ambayo umeambiwa. Wamesema kwa hoja 4 andika majibu 4. Kwa hoja 5 andika majibu mangapi? 5. Kisha kitu kingine tafadhali, anza na majibu ambayo ni ya kawaida. Usianze na majibu ambayo ni magumu. Anza na vitu vya kawaida tu ambavyo lazima vitakuwa kwenye maakizi ama ile tunaita marking scheme. Kwa hivyo mwelekezi kama yupo tayari anaweza tuonyesha hiyo sehemu, ndiposa wanafunzi waone kitu ambacho tunajaribu kusema ni nini haswa. Kwamba wakisema hoja ni 4, jamani, andika tu, naam, andika tu hoja 4, hoja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4.
Hakikisha ni hoja nne.
Kwa hivyo sifa zile pale bili unavyoona pale, kipera ni mafumbo. Angalia jibu la kwanza, mafumbo huhitaji mawazo ili kuyatambua. Hiyo ni hoja ya kwanza mwanafunzi ameandika. Hoja ya pili, Ni usemi ambazo ufumba kunradhi jambo, kwa maana kwamba jambo lile ambalo linarejelea limefichwa.
Naam.
Tatu, huhitaji mtu kuwaza ili aweze kubaini fumbo lenyewe. Na nne, ameandika vizuri sana kwamba hutambulisha kunradhi kitu kilichotajwa katika fumbo na mazingira halisi, kwamba tunajaribu kuangalia mazingira ambayo ni ya halisi na utungo uliopewa, na tunajaribu kuangalia ni nini haswa kinajitokeza pale. Kitu kingine, kama umekuwa makini Bili, umeangalia hati ambayo imetumika kuandika, umeona hati ni hati ambayo inaonekana ni kazi ya mtu ambaye ameandika, lakini nilivyokuwa mbali huko na kiwambo bado naweza nikasoma.
Inaonekana ukasoma.
Na kumbuka imepigwa picha, kumaanisha kwamba ikiwa ni karatasi sasa umeweka karatasi yenyewe ile, unaona kwa umakini, kwa urahisi sana. Kwa hivyo wanafunzi pia lazima ujifunze namna ya kupanga kazi yako. Panga kazi yako kwa njia ambayo inafaa, jieleze vizuri kikamilifu, na vile vile hakikisha kwamba vitu ambavyo unaandika ni vitu ambavyo vinaonekana kwa uwazi na ufasaha. Swali la pili linasema nini? Swali la pili linasema bainisha shughuli moja moja za kijamii.
Bainisha shughuli moja moja.
Bainisha shughuli moja moja za kijamii na kiuchumi zinazoendelezwa na jamii ya utungo huu.
Huu, naam.
Shughuli moja moja ya kijamii na kiuchumi. Nadhani ipo sawa, mwelekezi anaweza akatoa tu, tupo sawa. Nataka uelewe kitu mtazamaji, kwamba shughuli ya kijamii, wakati mwingine waambia wanafunzi Kiingereza pia ni lugha yetu ya pili.
Naam.
Na kama umezoea Kiingereza, jaribu ufanye ukalimani wa swali ambalo umeulizwa kutoka kwa Kiswahili uende kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza, naam.
Kwa mfano tu angalia, kuna wanafunzi hawaelewi kitu tunauliza hapo. Shughuli za kijamii ni social aspects. Shughuli za kijamii. Hizi shughuli za kijamii ama social aspects za life ama maisha ni zipi? Bila chochote ambacho kinazungumzia ndoa, familia, sherehe, iwe ni harusi, matanga, ni shughuli ya kijamii. Ndoa, shughuli ya kijamii. Elimu, shughuli za kijamii.
Mazishi.
Kupeleka mahari, shughuli za kijamii. Kwa hivyo kama tunazungumzia ndoa na kuna kupeleka mahari kama ng'ombe, kuna vile vile kumwoa ama kupeleka posa, hizo ni shughuli za kijamii. Kurithi, inheritance, social aspects of life, shughuli za kijamii. Kisha kuna shughuli za kiuchumi. Sasa uchumi utaangalia nini? Tumetahini wana kidato cha tatu, mtihani ambao wamefanya, tumetahini tukawapatia wimbo mbolezi katika fasihi simulizi. Si mbolezi, ilikuwa bembea hiyo, lala mtoto lala, mama anakuja lala, kupe maziwa lala, titi laja lala, na ndizi kubwa utakula. Mama anarejea wakati wowote kutoka wapi? Sokoni. Alafu unauliza shughuli za kiuchumi, wametaja ndizi. Hauwezi ukapata ndizi iwapo hujaenda shambani. Kwa hivyo kuna ukulima, na unasema hapo ndizi.
Shambani. Naam.
Aya, mama ameenda sokoni. Sokoni unaenda soko kufanya nini?
Biashara sasa.
Biashara.
Naam.
Jibu lipo pale, biashara. Wametaja maziwa. Maziwa yanapatikana wapi? Ufugaji.
Ugaji.
Hivyo ndio venye majibu yanaandikwa. Watoto wanang'ang'ana na maisha bure tu.
Rahisi tu.
Sijui shida ya wanafunzi huwa ni nini. Mwanafunzi anapata shida, anapoteza muda pale chungu mzima.
Naam.
Unaona pale, ndio hiyo pale unavyoona kuna mfalme ana watoto wawili wa kiume, anataka mmoja wao kumrithi. Amrithi hiyo ama atakayemrithi, ukiangalia pale ni swala la kijamii.
Aha.
Aya, angalia pale farasi. Farasi wanaashiria ufugaji na usafiri, kwa sababu ukiwa na farasi utasafiri, na hata wale waliosafiri kwenda mji mwingine walitumia farasi.
Naam.
Kwa hivyo usafiri na uchukuzi unaweza kuwa ni uchumi.
Farasi. Aha.
Aya, ufugaji, farasi si gari, farasi ni mnyama. Kwa hivyo farasi anafugwa. Kwa hivyo shughuli ya kijamii pale kuna urithi. Urithi, inheritance.
Kabisa.
Na nasema pale mfalme anataka kumrithi, anataka kumwarithisha watoto wake. Lazima utoe udhibati. Kwa hivyo ukisema urithi, unaweka kistari kifupi na unasema mfalme Anataka kuwarithisha watoto wake. Kisha shughuli ya kiuchumi. Kiuchumi sasa tunaona pale kuna nini? Kuna farasi. Farasi ambaye anatumika kwa uchukuzi. Kwa hivyo kuna uchukuzi na unaandika pale farasi wanatumika kwa uchukuzi kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Bili, unaona kama masuala ni magumu kweli?
Ni mepesi mno.
Shida ya wanafunzi nimekuambia ni nini? Masuala ya matini. Haya, wacha tuone huyu mwanafunzi alifanya nini. Alikuja pale akaandika shughuli za kijamii na kiuchumi.
Naam.
Akaandika kuna ufugaji wa farasi, alafu vile vile akaandika pale matumizi ya farasi katika usafiri.
Usafiri. Naam.
Amepata matumizi ya farasi katika usafiri na kuna ufugaji wa farasi. Lakini pia pale alifaongeza pia kuna urithi. Kwa hivyo unajua usafiri unaweza kuwa sehemu mbili. Inaweza kuwa uchumi na vile vile inaweza kuwa ni nini? Ni shughuli ya kijamii. Kwamba ukiweka katika masuala ya kutembea inakuwa shughuli ya kijamii. Ukiitoa uweke katika masuala ya angetumia njia nyingine kusafiri inakuwa ni nini sasa? Uchumi.
Uchumi.
Kwa hivyo inategemea na namna ambavyo utaeleza.
Utaelewa.
Kwa hivyo pale kulikuwa na majibu takriban matatu, na nimesema mwanafunzi aangazie tu. Hata unaweza ambia shughuli za kisiasa. Hata pale kuna shughuli za kisiasa. Hata hiyo urithi ni mfalme. Kwa hivyo ni masuala ya politics. Pia ukiulizwa sasa shughuli, hata unaweza ulizwa kesho yake, hata swali linaweza badilisha tuseme chambua shughuli za kijamii, kiuchumi na kisiasa.
Kisiasa.
Alafu mwanafunzi anasema kisiasa sasa hapa inatoka wapi na tunaulizwa farasi? Ipo kwa sababu gani? Ipo kwa sababu mfalme ni kiongozi na hiyo ni siasa.
Mfalme wa kisiasa.
Unaona? Wakati unazungumzia tu uongozi, umeingia katika siasa. Kwa hivyo nini kitu ambacho najaribu kusema ni kwamba na mwanafunzi ambaye yupo nyumbani ni kwamba tafadhali tuanze kufikiria katika mitihani. Ili swala la wanafunzi kwenda kushika, anaenda anashika kwa mfano mafumbo. Alafu anashika sifa za mafumbo, ile inaitwa cramming katika Kiingereza. Anashika hizo sifa za fumbo, anashika umuhimu wa fumbo, amemaliza. Akienda kwenye mtihani anapewa kifungu fulani, anaanza kuuliza maswali pale, hawezi akapata chochote. Tuwe makini sana. Swali ambalo linafuata nasema vipi? Swali ambalo linafuata lilikuwa linasema, je, unafikiri mzee mwenye busara alimwambia nini?
Hapa sasa.
Je, unafikiria mzee mwenye busara alimwambia nini? Kwa hivyo lazima Hiran atatusaidia turudishe kwenye hadithi pale ama kwenye utungo wetu tulipewa tuone. Kifungu kinasema mzee mfalme ana watoto wawili wa kiume na anataka mmoja wao amrithi. Kwa sababu hataki kupendelea yoyote, anawapa changamoto ya kukimbia hadi mji wa mbali kwa farasi wao. Farasi kumbuka ni wao. Yule ambaye farasi wake atafika wa mwisho ndiye atakayemrithi. Ndugu hao wanazembea jangwani. Mbona wanazembea? Hawataki wafike mapema. Kumbuka mtu wa mwisho anarithiwa. Kwa siku kadhaa, kwa sababu kila mmoja alitaka farasi wake afike wa mwisho. Hatimaye wanakutana na mzee mwenye busara ambaye anawapa wosia. Hiyo wosia ndio tukoambiwa. Na swali limeuliza, unafikiria wanapanda farasi upesi na kutoka mbio ili wafike kwenye mji wa mbali walioagizwa na baba yao? Mara nyingi Bili, hilo swali mara nyingi watoto, hakuna mtoto huyo anaangushwa. Mara nyingi hakuna hilo swali la je, ni nini kilifanyika. Mara nyingi hakuna mwanafunzi yeyote ambaye huwa anaangushwa. Si rahisi. Si rahisi mwanafunzi aanguke.
Kila mwanafunzi hupata.
Lakini siri ni moja, wanafunzi wengi hawatajibu. Kwa sababu watafikiria washindwe kupata jibu. Wanafunzi wengi hawatajibu.
Kwa hivyo hakuna jibu litakalopatikana pale.
Wanafunzi wengi wataacha hiyo sehemu bila kujibu. Na nimewaambia wanafunzi wengi 90% huwa wanapewa alama. Japo kuna jibu mwafaka, lakini wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi ambaye ameelewa ni fumbo. Fumbo linaweza kuwa na majibu mengi kutegemea na uwezo wako wa kufikiria.
Naam.
Kwa hivyo busara aliyoambiwa ni gani? Kwa sababu kumbuka, hawa watu wanafaa wasaidiwe warudi haraka, mfalme ameweza hili swala. Na wapo pale na kila mtu anazembea zembea. Lakini mzee mwenye busara ama usia aliwaambia vitu fulani. Ndio maana unaulizwa, je, mzee huyu huenda aliwaambia kitu gani? Jibu mwafaka pale Bili ni kwamba huyu mzee aliwaambia wabadilishe farasi.
Wabadilike.
Wabadilishe wale farasi wao. Kwa sababu wale farasi wanaenda mbio.
Tuwabadilishe farasi.
Rudisha fumbo Hiran. Hiran arudishe fumbo pale. Ndiposa unajua sasa farasi wanaenda mbio.
Naam.
Unaona? Angalia pale. Mfalme ana watoto wawili wa kiume, anataka mmoja wao amrithi. Kwa sababu hataki kupendelea yote, anawapa changamoto ya kukimbia hadi mji wa mbali kwa farasi wao. Yule ambaye farasi wake atafika wa mwisho ndiye atakayemrithi. Ndugu hao wanazembea jangwani kwa siku kadhaa kwa sababu hakuna mmoja aliyetaka. Mbona wanazembea? Kwa sababu hao farasi wanaenda mbio. Hatimaye wanakutana na mzee mwenye busara. Mzee mwenye busara aliwaambia nini? Kumbuka, mzee mwenye busara ambaye anawapatia wosia, wanapanda farasi upesi na kutoka mbio ili wafike kwenye mji wa mbali walioagizwa. Kwa hivyo huyu mzee aliwaambia tu kitu kimoja, wabadilishe farasi. Mbadilishe farasi na mtoke mrudi mahali ambapo mmeambiwa, mtafika kwa wakati ambao unafaa. Na sasa pale pia vile vile yule ambaye atafika wa mwisho. Na kumbuka pia vile vile unaweza pewa fumbo ukaambiwa kwamba yule ambaye atafika wa mwisho tutamfanya mfalme. Alafu nyinyi wote mtake kufika wa mwisho. Pengine ukifika wa kwanza wanaweza ona unatumia akili pia vile vile, kwa sababu farasi ana mbio. Sasa badala uende upoteze muda ndio ufike wa mwisho, unaweza enda ukageuka ukafika wa kwanza ukasema mimi na farasi alienda mbio sana, nikaona hakuna haja ya kupoteza muda, tunatembea polepole, haiwezekani.
Ukafika wa
Huyu mnyama anakimbia na ndio na nimefika.
sasa ningefanyaje?
Wangeona kwamba wewe ni mtu ambaye katika shida fulani unaweza ukatafuta suluhu. Unajua pia haya mafumbo ama vitu fulani kuna vinakuza uwezo wa mtu kutatua matatizo fulani. Ni kama nyumbani nilikuwa naambiwa kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao huwa wanawapatia wanao changamoto fulani. Mzazi anaweza kukuambia kwamba kitu ambacho anajua hakiwezekani, alafu aone wewe utafanya nini. Anajaribu kuona urazini wako unafikia wapi, halmashauri ya akili yako inalala ama inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Ni kama ile swala la Biblia. Mfalme Solomoni anasemekana kwamba alikuwa na akili sana na alikuwa na wosia mkubwa sana. Kwa sababu gani? Bila mwanafunzi, mtu ambaye ni wa kawaida hawezi akawa na dhana ile ya kufikiria. Mbona aliambia wale jamaa kwamba wewe chukua mtoto ukate katikati? Akasema ndio, mimi nitakata leta. Yule mwingine akasema asikate basi apewe ni wake. Akili. Mtu ambaye amezaa mtoto wake hawezi taka mtoto wake akatwe.
Akatwe, naam.
Sasa unaona hiyo ikaonyesha tu kwamba wewe unataka kata mtoto si wako, patia huyu mtoto utoke hapo. Unaona? Kwa hivyo kuna vitu fulani ambavyo vinakuza fikra ya mtu na uhusia wa mtu pia vile vile hufanya maamuzi fulani kulingana na vitu ambavyo vinamzingira. Na si kila mtu ana uhusia. Kuna baadhi ya watu ambao vile vile hawana uhusia. Kwa hivyo katika ile swala la mafumbo lazima mwanafunzi akuze uwezo wake wa kufikiria. Lakini kama nilivyokuambia, hiyo sehemu wanafunzi si rahisi aanguke, kwa sababu kila mwanafunzi anaweza kuwa ameelewa hiyo fumbo kwa njia tofauti.
Tofauti, naam.
Lakini tena nimewaambia wataanguka.
Kwa sababu hatajibu.
Wengi hawatajibu. Wengi hawatajibu. Kuna mwaka fulani swali la K.C.S.E lilikuwa na shida. Wanafunzi wakawa wanabeba mkono kila wakati. Kuna baadhi ya shule ambazo wanafunzi waliambiwa, wakaongea vibaya kabisa. Tangu lini mtihani wa kitaifa ukawa na shida? Hiyo mashida ni yao. Hiyo sasa hizo ni free marks. Msifanye hiyo, achaneni nayo. Wakaenda. Wakati wa kusahihisha bili hawakupeana alama za bure. Hawakupeana alama za bure. Lakini wale viongozi wale wa baraza kutahini mtihani waliuliza swali moja. Badala tupane alama ya bure, je, kuna wanafunzi ambao walijaribu wakajitungia hata swali ama wakajibu walivyoelewa? Wakasema fungueni karatasi. Kwa hiyo lazima wafanye ile sampling katika Kiingereza. Wakapitia pitia kadha wa kadha, wakapata wanafunzi kama 70% hawakuacha, walijibu kitu. Wakasema sasa wale wote ambao waliandika chochote wapewe hizo alama,
Wale walioandika.
wale peke yake ambao waliandika. Kwa hivyo angalia uliandika nini.
Iwapo hauna nafasi iliyoachwa wazi, unapewa alama, inaweza kuwa alama 4. Kwa hivyo wale ambao waliandika chochote pale, hakuacha sehemu ile bila chochote, bila kuandika chochote, alama 4. Wale ambao waliacha walipewa 0. Kwa hivyo wanaambia wapewe nini? Hakuna mtu aliandika 0. Kwa hivyo wale walioandika walipewa, japo swali lilikuwa na matatizo, kwa hivyo hawakusahihisha swali lenyewe kwa sababu kuna shida. Lakini wale ambao hawakuandika chochote walipewa 0. Kwa hivyo wanafunzi, hakikisha siku zote ukipewa karatasi ya majibu na maswali, jibu maswali, usiache mianya, jibu mtihani ambao umepewa. Swali ambalo linafuata. Swali ambalo linafuata linasema, eleza manufaa ya kutumia uchunzaji kukusanya data ya kipera hiki. Eleza manufaa ya uchunzaji kukusanya data ya kipera hiki. Eleza manufaa ya kutumia uchunzaji kukusanya data ya kipera hiki. Hapa vile vile mwelekezi sasa atatoa swali tueleze wanafunzi masuala fulani fulani hapa. Jambo la kwanza ambalo mwanafunzi nataka kukufaa na kukueleza ni kwamba sehemu hii inabidi tupo hapa. Nitarejea hapa baada ya mtihani wa kitaifa na nitakukumbusha sehemu hii ya ukusanyaji na uendelezaji wa data na kuimarisha kipera cha fasihi simulizi lazima utaulizwa. Lazima utaulizwa. Sehemu ambayo inarejelea mbinu na njia za kukusanya data na kutafiti kuhusu kipera fulani lazima utaulizwa. Lazima utaulizwa. Swali ni je, umesoma na una uzoefu wa haya maswala ama hujasoma? Kama hujasoma, mimi nakuhusia nenda ukasome. Kuna mbinu za kukusanya data ya fasihi simulizi. Na hizi mbinu pia nimewaambia wale ambao wanafanya jiografia, iwapo hujui rudi kwenye Kiingereza. Mbinu zipo. Kuna kurekodi, kuna kutumia hojaji, kuna mahojiano ile inaita interview katika Kiingereza, kuna kushiriki ile inaita participation, alafu kuna uchunzaji ambao tumesema uchunzaji ni udadisi na kuchunguza. Kwa hivyo mbinu hizi zote zina manufaa na zina udhaifu. Ile inasema advantages, disadvantages.
And disadvantages.
Kwa hivyo nitaulizwa kama mwaka jana uliuliza, eleza umuhimu wa kutumia mbinu ya kushiriki katika kukusanya kazi ya fasihi simulizi, alama 6. Hizo ni alama 6, 2, 6. 6 juu ya 20. Kueleza tu umuhimu wa mbinu fulani. Leo hii katika mafumbo haya ambayo tunazungumzia, tumezungumzia mbinu ya uchunzaji. Kwa hivyo mbinu ya uchunzaji nimesema ni mbinu ambayo inadadisi na vile vile unajihusisha moja kwa moja katika mbinu hiyo. Sasa mbinu hii ya uchunzaji kuna manufaa yake ambayo ipo. Manufaa ya kwanza ni kwamba mtu ambaye anasanya data anapata habari za kuaminika kwa sababu anaonana ana kwa ana na anayewasilisha huo ujumbe. Uchunzaji ama udadisi, nikiwa hapa bila na kuzungumzia na nipo hapa, ninapata habari za moja kwa moja kwa sababu ni mimi ambaye nachukua data na wewe tupo ana kwa ana kwa ana.
Moja
Kwa hivyo manufaa ya kwanza nimesema kwamba habari zinazopatikana katika kutumia mbinu hii ni habari za kuaminika.
za kuaminika.
Kwa sababu gani? Tunaonana ana kwa ana na wewe unanipatia hizo hoja. Pili, mtazamaji anaweza akatumia mbinu ya kurekodi akitumia mbinu hii, kwamba nikiwa hapa Bili na nachunguza, si lazima nizungumze. Naweza nikaamua nikatumia kinasa sauti, nikaiweka na nikaiweka karibu na wewe, ukawa unazungumza na mimi nachukua data. Kitu kingine vile vile naweza nikatumia kanda ya video kukusanya data hii ambayo tunarejelea. Kwa hivyo kuna manufaa mengi sana, na kitu ambacho ningependa kumwambia mtazamaji ni kwamba wakati unasoma kazi ya fasihi, nenda sehemu ya mwisho kule. Na sisi kitabu ambacho tunatumia ambacho kimeidhinishwa na serikali ni kitabu kimoja tu ambacho kinatumika katika fasihi simulizi ambayo ina haya masuala yote. Kwa hivyo wanafunzi, sitataja kitabu kwa sababu hawajalipia mauzo, lakini wanafunzi watafute vitabu vya fasihi simulizi ambavyo vimeidhinishwa. Unajua kuna matini hizi mbili ambazo watu wanataka kutumia ovyo ovyo. Shida inatoka pale pia vile vile kwamba kuna matini tu watu wanatengeneza matini, kazi yao ni kutafuta hela.
Wanafunzi wanatafuta hizo matini ambazo hazina baadhi ya hivi vitu ambavyo tunazungumzia ama tunarejelea. Kwa hivyo mwanafunzi, jamani, naomba nenda uzamie sehemu hii ya mbinu za kukusanya data katika fasihi simulizi. Kisha kuna kitu kingine kuhusu namna ambavyo jamii ya sasa inavyoendeleza na kukuza fasihi simulizi, kwamba wewe sasa hivi Bili, fasihi simulizi ya kule, kama wacha nikuulize mfano ndio uone kwamba wanafunzi huwa wanachemsha tu.
Kweli.
Bili, wewe ukiangalia katika eneo hili lenu la magharibi, jamii yenu, nipatie njia moja ambayo mnaendeleza fasihi simulizi nyinyi watu wa magharibi. Moja tu, sitaki hata nyingi, na hujasoma kwa kitabu chochote, watazamaji wanafaa kujua hivyo, na nataka kuhakikisha kwamba jibu utapeana ni sahihi. Njia moja tu
Upashaji tohara.
ndio hiyo. Na katika fasihi simulizi kuna sherehe za miviga za jando, wanasoma, wanafundishwa, zipo kwenye silabasi.
Kweli.
Na anauliza sasa, utueleze njia moja ama mbili ama tatu ambayo jamii ya sasa inaendeleza. Bila wanafunzi hawezi akajibu hilo swali, wanapata sufuri. Unajiuliza kama mwalimu, shida iko wapi? Mwanafunzi ambaye anafanya hivyo, na yeye hata kwanza kama ni mwanaume kwa mfano, jana kabla hajatoka nyumbani kurudi katika mtihani huu akiwa likizo, amekuwa kwa hizo sherehe, amehudhuria.
Amehudhuria sherehe.
Hata yeye mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapashwa tohara, lakini hawezi akatuambia kwamba na umemfunza nyimbo za kupasha tohara. Haya, wanamuuliza umuhimu wa nyimbo za kupasha tohara, yeye mwenyewe ameingia usiku nzima, wajua, ili awe jasiri, aweze akatuandikia humshujaisha anaenda kupata tohara kwa minajili ya kumfanya awe jasiri, hawezi akaandika.
Watu wameburudika.
Na ni fasihi simulizi na ni vitu vya kawaida Bili, ambavyo vipo na wanafanya na wanaviona. Sherehe za harusi wanaviona hivi vitu vikifanyika. Kwa hivyo wanafunzi, tafadhali tufungue mtazamo wetu, kwa sababu utapewa hivi vifungu. Shida yangu tu ni moja, kwamba siku hizi hakuna maswali ya moja kwa moja, hata vipera vya ngomezi. Kama kuna swali la ngomezi hapa tutakuwa tunaliangalia. Kwa sababu ya muda, nadhani Hira anaweza tupatia hiyo sehemu majibu jinsi ambavyo yalijibiwa ambayo yameandikwa na mwanafunzi, kisha tuone kwamba je, tunatarajiwa kufanya nini haswa katika ile sehemu ya kijitabu cha kujibu maswali, kwa sababu shida ambayo tunayo ni kwamba wanafunzi vile vile hawajibu maswali.
Naam.
Manufaa ya kukusanya data kwa kutumia uchunzaji.
Data.
Angalia alivyopanga kazi na majibu yake. Mtafiti anaweza kupata habari za kibinafsi na data zaidi, kwamba kwa sababu tunazungumza naye moja kwa moja na kudadisi, unaweza nipatia maneno za zaidi ya kawaida.
Pata habari zaidi
Mtafiti vile vile anaweza kuyabadilisha maswali au mtindo wa kudadisi kulingana na kiwango cha elimu ya anayehojiwa.
kulingana
Wajua, pengine unanipatia data, nimegundua kwamba kuna vitu huelewi, nabadilisha sasa swali ama jinsi ambavyo nafanya nini, natafuta hiyo data kutoka kwako.
swali
Pia vile vile kwa sababu anatazamana ana kwa ana na mtafiti, anaweza kung'amua mhojiwa iwapo anapeana habari za uongo.
za uongo.
Unajua, iwapo nimekupatia kitu ujaze alafu nitumie, kama unadanganya siwezi nikakuona, lakini tukiongea naweza angalia ishara zako za uso nikaona unanidanganya.
Kweli.
Na kuna vile vile mtafiti anaweza kurekodi majibu anayopewa na anayehojiwa moja kwa moja kwa kupitia kunakili sauti au vile vile kurekodi nini, video. Ukiangalia bila hapo hakuna hadithi, majibu yanapeanwa moja kwa moja, unalenga jibu na unaorodhesha hoja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kama ni nne unapeana nne, kama ni tano unapeana ngapi? Tano.
Tano.
Na nimekuambia kijitabu cha kujibu maswali huwa kinafanana hivyo. Kwa hivyo lazima ujue namna ya kupanga kazi yako. Muhimu sana na kitu cha kimsingi. Swala ambalo linafuata nilikuwa nazungumzia nini? Eleza mikakati minne inaweza kutumiwa na fanani kuhakikisha kuwa hadhira, kumakinisha hadhira wakati wa uwasilishaji wa kazi ya fasihi simulizi. Kwamba eleza ama fafanua mikakati minne inaweza kutumika na nani? Na fanani. Mikakati minne inaweza kutumika na fanani kumakinisha hadhira wakati wa uwasilishaji. Unavutaje Bili umakinifu wa hadhira? Unafanyaje watu wa hadhira yako wawe makini hata wakati unawasilisha? Niseme leo nimekuita shuleni Moi Kamusinga, unataka wanafunzi wawe makini wakati unazungumza, kuna vitu utafanya.
Kweli.
Ni vitu vya kawaida. Ndio maana mimi nashangaa wanafunzi huwa wanaanguka vitu gani? Kwa sababu hadhira huwa ni hadhira hai ama hadhira tuli. Hadhira hai ni ile ambayo unawasilisha moja kwa moja mbele yao.
Je, ni nini utafanya? Bili, kitu cha kwanza utatumia viziada lugha. Hauwezi ukazungumza tu na umesimama kama miti. Nadhani mwelekezi anaweza toa swali sasa. Hauwezi ukasimama Bili kama miti tu kawa unazungumza, haiwezekani. Lazima Bili, lazima utafute njia. Ambavyo nazungumza sasa hivi, hivi ni viziada lugha.
Ishara.
Naam, nikifanya mikono hivi, nimefanya hivi, nimeeleza kitu fulani, namna ya kuvuta umakinifu wa hadhira, lazima utafute njia. Njia ya kwanza nimesema ni nini? Kutumia viziada lugha. Viziada lugha ni ile mnasema katika Kiingereza kuna jina lilikuwa linaitwa, nimelisahau tu, lakini lipo la kawaida sana. Viziada lugha, unatumia ishara, unaweza ukatumia miondoko ya kimwili kwa mfano. Unaweza ukaamua kwenye jukwaa pale usiwe umesimama tu kama mfu. Kitu kingine unaweza ukauliza maswali. Wajua, ukiuliza hadhira yako maswali, una uhakika sasa watafanya nini?
Watamakinika.
Watamakinika na vile vile watajishughulisha sasa na utambaji wako. Kwa hivyo unaweza ukatumia hiyo. Kuna vile vile kutumia nyimbo. Ushaona watu wakizungumza hata wakifunza wanatumia nyimbo. Umeona mtu anaingia darasani anatumia wimbo fulani. Kuna watu hata wakitaka kufanya kitu fulani anaanza kwa wimbo. Kuna jamaa fulani aliaga maeneo ya magharibi hapa. Alikuwa akienda katika hafla za kisiasa, alikuwa anaitwa jina gani? Sijui Kubende ama nani.
Wadudu. Kubembe.
Alikuwa akienda katika hafla yoyote ile anaanza na nyimbo. Na unaona watu walikuwa wanamuelewa sana. Na kila mtu angetaka kusikiza akizungumza. Watu wanakuwa makini. Angeenda ungesikia kila mtu, hamna mtu ambaye anasema huyu amalize mwingine aje tena. Yeye kila wakati akizungumza bora ana kipaza sauti, watu wangeenda naye mpaka naam.
Wanakuwa makini.
Kwa hivyo angevuta umakinifu wa hadhira na vile vile kuwahusisha katika utambaji wake. Kwa hivyo tumesema unaweza tumia viziada lugha, tumesema unaweza tumia nyimbo, unaweza kuuliza maswali, na vile vile unaweza ukajibu maswali ya nani? Ya hadhira. Kwa hivyo mbinu ya kuuliza maswali si sawa na kujibu maswali. Maswali yakijibiwa ni mbinu kivyake, kwa sababu unajibu maswali kutoka kwa hadhira. Kuuliza maswali ni mbinu kivyake, kwa sababu wewe mwenyewe unajibu maswali. Kwa hivyo sehemu hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa ni nyepesi vile vile, na wanafunzi wasipitie matatizo katika kujibu hayo maswali. Swali ambalo linafuata la mwisho, nadhani kama si la mwisho ni kama la pili ni na la mwisho. Pambanua njia tatu ambazo kwazo utanzu wa ngomezi unaendelezwa katika jamii ya sasa. Bila unajua utanzu wa ngomezi? Utanzu wa ngomezi, ushawahi kuwa barabarani rais akipita, kuna ving'ora huwa vimepiga kelele kabisa.
Naam.
Wasikie sauti fulani, milio fulani fulani, au pengine kukiwa kuna mazishi sehemu fulani na mwili unapita, kuna magari yanapita yanapiga kelele, ving'ora, au ambulensi, magari ya polisi.
Kweli.
Ngomezi ni milio maalum ambayo hutumika, milio ambayo huashiria jambo fulani ama kitu fulani. Kwa hivyo ni kama tu kuulizwa hizi milio zinatumika wapi? Ni kama tu kuulizwa milio hii inatumika wapi?
Wapi?
Kuna ambulensi, kuna magari ya polisi, kuna ving'ora vinavyopigwa, kuna kengele inavyokilizwa shuleni, pia ni ngomezi.
Ngomezi.
Sasa vitu kama hivyo jamani, Bili, ni vitu vya kuanguka. Kwamba ngomezi katika jamii sasa hutumika vipi? Tumesema kwenye magari, kwa mfano hospitali, ambulensi za kubeba wagonjwa. Tumesema vile vile kuna kengele shuleni zinatumika wakati zinakiriza, hiyo ni ngomezi. Tuseme vile vile ving'ora vya meli. Ushasikia meli ikija alafu inatoa sauti fulani kabla haijafika kwenye ukingo pale mahali ambapo penye panawekwa panananga pale.
Kweli.
Hiyo pia ni nini? Ni ngomezi. Haya, kuna magari ya kisasa wakati wanaashiria kwamba mtu aondoke barabarani, kwa mfano magari yanatumia sauti fulani ambayo mnaita honi katika lugha yenu. Hiyo pia ni nini? Bado ni ngomezi.
Hata gari la moshi
Gari la moshi ndio pia vile vile, kandawala yule anavyoendesha gari akitaka kuashiria kwamba watu watoke, kuna ngomezi.
anatumia.
Sasa wewe mwanafunzi, ni lipi haswa Ambalo huwa linakutatanisha katika maswali ya fasihi simulizi? Mimi sielewi. Na uniambie kwamba matini gani, makala gani ya matini utaenda kusoma upate hivi vitu. Baadhi ya maswali 60% ni kufikiria. Unafundishwa darasani, unapewa ile tunaita concept, wewe utumie ile kitu ambacho umefundishwa kujieleza katika mtihani na kufanya mitihani. Nadhani tumemaliza karatasi ile. Naam.
Naona tayari tumekatiza ama tumetamatisha dakika 11 zaidi, saa 6 dakika 11 mtazamaji. Naomba tumalizie mwalimu, pengine la kumalizia upande wako, na vile vile najua kuna wanafunzi wengi watakuwa na maswali ya ziada kukuuliza baadaye. Kama watapata nafasi uweze kuwafahamisha watakupataje. Naam.
La ziada mimi ni kuambia wanafunzi nilivyowaambia kwamba kabla ya kusema sisi ni wachawi, wasikize kitu ambacho tunawaambia kwamba wanafunzi waende wazamie fasihi simulizi, haswa njia za kukusanya data katika fasihi simulizi na namna ambayo jamii ya sasa inavyoendeleza vipera mbalimbali katika fasihi simulizi. Na kando na kusoma fasihi simulizi, soma pia vile vile sehemu nyingine zile za kawaida. Kuna vitabu tumekuwa tukirejelea kila wakati hapa, hadithi fupi, riwaya na vile vile nini, tamthilia. Jipitie hizo sehemu zote. Kuna ushairi pale vile vile, shairi huru na arudhi, pitia. Kisha mwisho wa siku ukijiandaa, kwa sababu mtihani wa kitaifa kupita ni kujiandaa, na usipojiandaa vizuri utaanguka. Kwa hivyo wanafunzi wajiandae katika yale masuala ambayo tumewaelekeza kila wakati hapa, na watarudi hapa tena vile vile kama kawaida yao waanze kusema mambo mengine ambayo hayaeleweki. Lakini tumesema kwamba nenda ukazamie, na kama kuna vipindi ambavyo vimetangulia na hukuvifuatilia, tafadhali nenda ukavifuatilia hivyo vipindi, kwa sababu mwisho wa siku naona ukiumia bure na tutaki uumie. Kuna njia ya kuokoka, na dawa ni kwamba enda kwenye mitandao ya kijamii, nenda pale kwenye YouTube, tafuta Brian Witkins, nenda ukaangalia vipindi vyote. Lakini vile vile tunawaahidi kwamba pale mbele wiki ya K.C.S.E tutakuwa hapa na tutawaelekeza weekend hiyo kabla ya K.C.S.E tutakuwa hapa tujaribu kuangalia uandalizi hapa na pale wa karatasi ya kwanza na karatasi ya pili. Kutoka kwangu sina la ziada. Tafute kwenye nambari ya simu 0712366932, 0712 366 932. Tukutane weekend kesho papa hapa.
Naam, asante. Huyu ni mwalimu Brian Witkins ambaye anasema mwaka jana alisema hivi hivi tu, alafu baada ya kuzungumza wengi wanavyosema mkaja mkasema sema tu kwamba walikuwa na mtihani wa kitaifa na kadhalika. Amekueleza mapema vile vile, jiandae. Asante sana mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palenyangu. Wikendi kesho bado tutakuwa papa hapa kwenye kipindi cha Dawati la Lugha. Tunawatakia wikendi njema. Kwa heri mtazamaji.